Habari mpenzi mtazamaji, nipenda kukaribisha tena kwenye mwendelezo wa masomo yetu ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tuko katika somo la 4. Tumeshajifunza kuhusu uasi katika ulimwengu ambao ulikuwa ni mkamilifu kabisa na madhara yaliyoletwa na uasi huo na mwanadamu kuanguka dhambini kwa sababu ya huyo muasi na matokeo ya hiyo dhambi iliyokuja kutuasili mpaka siku hizi za leo. Moja kati ya matokeo hayo makubwa ni kifo. Kifo, kitu ambacho hakijazoeleka kabisa mpaka siku hizi za leo. Kwa hiyo katika somo hili la leo ambalo tunaenda kuangalia tumaini la Agano la Kale, tutaangalia kuhusu kifo. Katika fungu letu la ukalili linatoka katika Waebrania 11 fungu la 17 na la 19. Tupate kwanza ombi kabla hatujaendelea. Tuombe. Asante Baba, kwani umekuwa pamoja na sisi mpaka masaa haya. Ni masaa mengine tena tunaenda kwa ajili ya kujifunza mwongozo wetu. Tunaomba uwe pamoja na sisi. Katika somo hili la tumaini la Agano la Kale, hebu tupe tumaini na sisi kwa wakati huu wa sasa. Kuwa pamoja nasi, tuongoze tunapokwenda kujifunza sasa mapenzi yako, katika jina la Mwanao Yesu Kristo, amina. Nipende kukaribisha tuendelee na masomo yetu. Kifo ndicho kitu tunachokwenda kukiangalia katika juma hili, na tumaini la kifo cha hapa ulimwenguni ambao tunarudi mavumbini kwa sababu tulitoka mavumbini. Kifo hakijazoeleka. Kifo kimekuwa kikituumiza sana, lakini tunalo tumaini. Kifo hakijazoeleka. Mtu anaweza akasema kwamba kifo ni kitu cha kawaida sana, lakini kifo sio cha kawaida. Hakuna mwanadamu ambaye anazoea kifo. Utasema kifo ni kitu cha kawaida kwa sababu hakijakutokea au hakijawahi kutokea kwa mtu unayemfahamu au ndugu yako. Unaweza ukasema kifo ni cha kawaida sana, ila kifo sio cha kawaida. Kifo ni matokeo ya dhambi ambayo sisi tulitamani sana, lakini Mungu hakupenda sisi tufe, ila sisi wenyewe ndio tuliopenda kwamba tufe. Mungu hakupenda kabisa sisi tufe. Sisi tulikuwa na uwezo wa kuishi milele, na kitu alichotupa, ahadi ya Mungu aliyotupa baada sasa ya kugundua kwamba sisi ni wa dhambi, tumeshaingia kwenye dhambi na ahadi yake hawezi kuitangua, alitupa tumaini la kwamba tunao uzima wa milele. Ile Edeni ya zamani tutarudi baada sasa ya ujio wa pili wa Kristo. Walipewa tumaini pale pale Edeni baada sasa ya kupewa hukumu ya kifo kwa wanadamu kupewa hukumu ya kifo, walipewa pale pale tumaini la ujio wa pili wa Kristo Masihi, ambaye atakuja kwa ajili ya kutukomboa na kifo cha mauti wa sasa hivi na kuwa na uzima wa milele baadaye, baada ya ufufuo mara ya pili. Hawa alijua ya kwamba labda uzao wake ambao aliambiwa wa kwanza ambaye ni Kaini ndiye angekuja kuwa Masihi atakayekuja kuokoa, lakini yeye ndiye aliyekuja kutangaza na kuonyesha kwamba kifo kikoje katika ulimwengu, madhara ya dhambi. Adam kwa mara ya kwanza baada ya dhambi aliona maua yaliyopendeza yakinyauka, aliona miti mizuri ikinyauka, lakini kwa mara ya kwanza tukio la kifo linaonekana, iliwatia uchungu sana kuona madhara ya dhambi walioitenda kipindi kile wazazi wetu wa kwanza. Madhara ya dhambi yalikuwa ni makubwa sana, lakini wakatumainia ya kwamba labda kwa haraka wao wakiwa hai ndipo atakapokuja huyo Masihi aliyeahidiwa kwa ajili ya wao. Hivyo imekuwa na mwendelezo sana. Hata Agano la Kale hilo hilo, watunga Zaburi pamoja na Ayubu mwenyewe. Ukiangalia katika vitabu vilivyoandikwa Agano la Kale, kitabu cha kwanza kuandikwa ni kitabu cha Ayubu. Unaweza ukasema ni kitabu cha Mwanzo, lakini sio Mwanzo. Kitabu cha Ayubu ndio kitabu cha kwanza ambacho kiliandikwa. Anasoma Ayubu kwa kujua na kumjua Mungu, anajua kumbe lipo tumaini. Anapata shida, anapata mahangaiko sana Ayubu. Ukisoma kitabu cha Ayubu alipata mahangaiko kwa sababu Mungu aliruhusu kwa kujua tu ukamilifu wa Ayubu kwamba hata shetani aruhusiwe kufanya nini. Kwa hiyo tumekuwa tuna hivyo hivyo, hata sisi Mungu amekuwa anaruhusu. Sio kwamba Mungu anatutia majaribuni, hapana, lakini amekuwa anaruhusu majaribu yatukute sisi, kama alivyoruhusu kwa Ayubu yakamkuta majaribu mengi, marafiki zake Walimshauri Ayubu amkufuru Mungu. Marafiki zake walijua labda Ayubu ametenda dhambi sana. Marafiki, ukiachana na hapo, pia hata mke wake alijua labda Ayubu kwa kumkufuru Mungu afe, aachane kabisa na mambo hayo. Alifiwa na familia, akaishiwa na mali, akabaki kama alivyo, lakini alibaki na tumaini kwa kujua kwamba alikuja duniani akiwa uchi na atarudi akiwa uchi. Japo Ayubu alitamani asingezaliwa, lakini tumaini lake lilibaki kwa Mungu. Kwa kusoma vitabu hivi vya nyuma, kwa kusoma magombo ya nyuma, Ayubu alijua kwamba analo tumaini la kuweza kuishi milele. Kwa hiyo kuishi milele sio sisi tu tunapokuja kusoma katika vitabu vya Mwanzo kwamba Mungu alitoa ahadi, hapana. Lakini hata Agano la Kale tunavyosoma katika mwongozo wetu wa juma hili, Agano la Kale pia lilizungumzia kwamba lipo tumaini. Katika Agano la Kale pia wapo waliozungumzia kuwa lipo tumaini. Tunaweza tukajivunia mali zetu tulizonazo, lakini mali zetu haziwezi zikarudisha uhai. Mali zetu tulizonazo haziwezi zikatuumba upya, hapana. Lakini Mungu tu ndiye aliye na uwezo wa kutupa pumzi ya kutuweka hai hata kama tukiwa tumekufa. Ukisoma katika mtunga Zaburi anapozungumza katika Zaburi ya 49, Zaburi 71, vinatupa faraja sisi. Japo tunakuwa tunateseka, lakini tunalo tumaini. Ukisoma katika Zaburi 71 fungu la 20 linatupa tumaini sisi. Japokuwa tunaishi katika ulimwengu wenye dhambi, tunakufa leo hii, watu tunakuwa tunaharibu mipango. Kufa na kuwa umeshaharibu, umeharibu mambo yako mengi. Yaani unakuta umeishia, yani hata kama ulikuwa na mipango mikubwa ya kufanya, lakini mipango yako inakuwa imeishia hapo kwa sababu unategemea labda hakuna tumaini. Lakini hicho ni kifo tu, ni kifo tu cha hapa duniani ambacho sisi tunalo tumaini tangu hapo Edeni walipoahidiwa wazazi wetu. Kifo cha Masihi msalabani ndicho tunapopaswa kukitazama kwa ajili ya ujio wa mara ya pili wa Kristo. Tunalo tumaini katika vitabu vya kale. Pia tukienda mwisho kabisa, Daniel anapokuja kupewa tumaini, ukiangalia Daniel anakuja kupewa tumaini na nani? Ni malaika mkuu Mikaeli, jemedali mkuu anatajwa hapo, ambaye ni Kristo mwenyewe. Unajua, unaweza ukahisi labda shetani ni wa mchezo. Shetani sio wa mchezo. Kama alikuwa na uwezo wa kumsimamisha malaika kuja kumpa taarifa Danieli, ambapo Mikaeli mkuu huyu anayezungumzwa, malaika mkuu Mikaeli ndiye aliyekuja kutoa usaidizi kwa malaika huyo kwa ajili ya kwenda kutoa taarifa. Iweje sisi tunachopaswa kuwa nalo ni tumaini. Mungu ametupa tumaini. Danieli anapewa tumaini la kwamba ataishi. Mungu, Danieli anatamani kujua hiyo siku itakuweje. Mimi na wewe pia tunatamani kujua hiyo siku itakuweje, lakini siku hatuwezi tukajua itakuweje. Mungu ametuachia tu fumbo, lakini vipo vitabu vingi vinavyozungumzia siku ya mwisho itakavyokuwa. Kuna kitabu kimoja kinaitwa Heaven. Ukikisoma kitabu kinatupa tumaini la kwamba siku za mwisho, kumbe hata mimi nikiwa nimekufa na nitafufuka, na nikimuona Kristo, kama nilikufa katika tumaini, basi ule mwanga wake hautaniathiri kwa chochote. Kama Mungu alitimiza ahadi ya sisi kufa kwa kitendo tulichojitakia sisi wenyewe, tulijitakia sisi kufa, lakini Mungu akatimiza ahadi. Mungu wetu ni wa ahadi na ana uwezo wa kutimiza ahadi zote alizoziahidi kwetu sisi. Hatuna namna, tunayepaswa kumwamini ni Mungu pekee. Katika mambo hayo yote tuliyoyafanya, katika mambo hayo yote tunayoyaona hapo ulimwenguni, haya yanapita tu. Tunazo mali haziwezi zikarudisha uhai wetu, ila Mungu ndiye tunaoweza kumtumainia kurudisha uhai wetu. Tunaye Masihi aliyekufa kwa ajili yetu, ndiye tunayeweza kumtumaini kurudisha uhai wetu. Katika majuma yanayofuata tutaendelea kujifunza katika agano hili tulilonalo. Ufufuo una umuhimu gani kwetu? Ufufuo una maana kubwa sana kwetu. Ufufuo upo kwa ajili yetu kwa sababu Mungu aliahidi kwamba atatufufua siku za mwisho. Tunachopaswa tu tuzipigane vita za ulimwenguni ili tupate ushindi. Tunachopaswa ni kuwa na tumaini lile la mwisho. Mwendo tumalize, kama Paulo alivyoandika katika kitabu kile cha Timotheo kwamba mwendo tumalize Vita tuishinde kama yeye alivyoshinda vita. Tuvipigane vita vizuri. Hakuna namna, hatupaswi kupigana vita vibaya. Ukitaka ile ahadi ya Mungu itimizwe kwako kama jinsi alivyotimiza ahadi ile ya sisi kufa, basi tunapaswa kwenda katika ahadi ya Mungu. Hatuna namna, hatuna namna, hatuna namna. Tunapaswa kwenda na kuangalia msalaba, kwa sababu sisi tumepewa ahadi kupitia Kristo, kama alivyoahidi kipindi hicho. Na Hawa akadhani ya kwamba atakuja labda ule mzao wake wa kwanza ambaye ni Kaini ndiye atakuwa Masihi, na kweli akaja Masihi akafa kwa ajili yetu sisi. Hakuwa mdhambi, lakini sisi ndio tulikuwa dhambi, akafa kwa ajili yetu. Vivyo hivyo Mungu ataendelea kutimiza ahadi zake hata siku ya mwisho. Tuwe na tumaini, tuendelee na kuwa na tumaini. Wafu wote watafufuliwa. Hata mimi ninapata tumaini na ninamuomba Mungu sana ili siku ya mwisho tupate hilo tumaini. Mimi na wewe tuna nafasi, tuna kitu cha kufanya, tuna nafasi ya kufanya. Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo. Hakuna tunachofanya kinachomridhisha, lakini Mungu wetu kwa upendo wake ameendelea kuwa pamoja na sisi, amezidi kutuongoza. Tuishi katika upendo huo, tuishi kutegemea neema ya Mungu, ndiyo pekee inayoweza kutukomboa sisi. Kwa hiyo tuamini kwamba katika Agano la Kale pia walisoma, walijua tumaini, na sisi pia tunapaswa kujua kwamba lipo tumaini. Tunakufa sawa, lakini upo ufufuo wa mara ya pili ambao tutafufuliwa sisi, tutakaa na yeye katika mkono wake wa kuume. Tuwe na tumaini hilo. Tumeanza na ombi na tufunge na ombi. Asante Baba, umekuwa pamoja na sisi, umeweza kutuongoza, tumeweza kujifunza mengi sana, tumeweza kuyanena mengi sana kuhusu mwongozo wetu huu. Tumepata tumaini katika kipindi hicho, walipata tumaini, na sisi kwa sasa, Mungu tuongoze, tuendelee kuwa na tumaini hilo hilo, tuongoze, tuendelee kupigania tumaini hilo, tujue kwamba Masihi alikufa kwa ajili yetu. Kuwa pamoja nasi, tuongoze sawa sawa na mapenzi yako Mungu, tusiende kinyume na wewe, twende sawa sawa na mapenzi yako. Kuwa pamoja nasi, tuongoze katika jina la Mwana Yesu Kristo, amina.